Takiwa usiwe mwoga.
Lakini naogopa.
Usiogope, maana ukifanya mchezo mchezo kitakulamba. Na kama anakuita wewe nenda kwa haraka. Kumbuka ukifika fanya kilichokupeleka na usiogope mdogo wangu.
Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu, ufanye kweli.
Sawa, nitaenda.
Haya. Kwaheri.
Mambo mjomba.
Poa, sawa.
Marahaba, unaenda wapi?
Naenda kucheza.
Sana sikize mjomba. Siende kucheza kwanza. Twende hapo nyumbani ukachukue mzigo wa baba yako pale. Kuna mzigo wa baba yako akasema hata ukimkuta mwanangu mpya niletee nyumbani.
Mzigo gani?
Kuna kimzigo tu kadogo dogo tu hivi mjomba. Unaenda unachukua unaleta nyumbani afu unaenda huko kucheza. Sawa eh?
Haya.
Tuondoke twende. Sasa mjomba, ngoja nifungue mlango hapa ili kuingia ndani ukachukua mzigo wa babako eh.
Aku siingii mimi ndani.
Ngoja nifungue ukachukua mzigo wa babako pale, na kuna hela kidogo ipo mezani pale utaenda kuchukua.
Sitaki.
Sasa vipi tena? Nataka basi kuna hela pale naenda nitakugia kidogo ukanunua hata pipi pipi juisi na nini. Sawa mjomba eh?
Sitaki.
Kapona leo. Babake mwenyewe kashamuingiza kwenye mtego da. Ndo anakuwa mjanja mjanja sasa. Lakini sasa nitamfanyia kila mbinu hadi aliwe. Hilo swala la kumkosa haikubaliki tena, hilo swala hakuna kabisa. Hata kuna haja gani ya kuingia ndani? Nilikuwaje nije yule mtoto mazingira fulani nipite hivi. Ngoja nikazurure tu bora.
URITHI WA DAMU, URITHI WA DAMU. Mwimbaji aliyetamani enzi amepanda njia ya mateso, aliyesaliti damu atapata amani.
Afadhali hata nilivyokukuta mwanangu. Mimi nilikuwa naomba ushauri wako.
Ushauri? Ah, kuhusu ushauri hapa umefika mwanangu.
Mimi mwanangu kuna mchumba kanielewa na mimi nimemuelewa. Lakini kuna vitu vinanipa ukakasi. Mchumba anataka kuja geto. Lakini sasa mimi mambo hayo sijawahi kufanya na yeye mwenyewe pia hajawahi kufanya mambo hayo.
Mwanangu, yaani unanifurahisha, unanihuzunisha. Sikia. Haina mbaya. Fanya hivi, wewe mwite geto. Akija geto, simpo wawili ndani?
Ndio.
Achomoi mwanangu.
Yaani hapo kwenye geto mimi ndo nachanganyikiwa hapo.
Unachanganyikiwa hivi mwanangu? Kasema kakuelewa?
Ndio.
Anakusikiliza. Sasa hata kusaje kuja geto?
Basi sawa. Mimi nitalifanyia kazi hapo.
Baridi mwanangu.
Baridi.
Taji halivaliwi bure, URITHI WA DAMU, ndugu wamegeuka maadui. URITHI WA DAMU, mwisho wake utaandikwa damu. URITHI WA DAMU, moto wa ufalme hauzimiki. URITHI WA DAMU, taji halivaliwi bure.
Mwanangu, nikuing'a pole sana wakukodide. Wewe nikukoda matatizo makume na mene.
Mama mwiyo kumene kujoa.
Hambi veve dachi?
Mambo la kuimbanga vima. Mtawala wetu aundimanya. Naye kuimba vima andilambaleka doji.
Hambi vijana va maduvano ndio vatenda kupindusa ilambo. Hambi na mwenu muve ngangali mupindule, umpindu mfalume ja.
Ni kweli mama, natamani yule mtawala apinduliwe, lakini mimi peke yangu sina nguvu. Wenzangu wote wankujopa, nikampati nyangu Nangu nikandishirikiana.
Mwanangu. Nangu lipali mpango ngupanga.
Sawa, nini nakukataza?
Hata mimi sijui. Maana nilipomueleza tu kuhusu mwanaume akaanza kupinga.
Awe namtaka yeye.
Mimi mwenyewe hapa hata sielewi. Maana nimevurugwa hatari, sijui wewe unanisaidiaje.
Ninachokushauri usiharibu ndoto zako.
Kweli shoga yangu?
Eh.
Ila ninachokuomba iwe siri yetu.
Mimi sina tabia za umbea umbea.
Maana nakujua, usije ukatoka hapo kaenda kumwambia mtu mwingine huko yakazaliwa mengine. Basi sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa.
Haya, poa.
Huu mpango nimepanga hili akija mwanzio tufanye jambo hili tumpindue yule.
Bai mama nanga shida. Nangu akapagwa kukubali, nangu naungana bega kwa bega tumpindue mtawalaji.
Sawa. Mwanangu, ndikuelewa.
Maana mume wangu ameitwa kwa mtawala. Licha ya makubwa yalionikuta bado ameambiwa kuna adhabu kubwa. Sasa sijajua, sijui adhabu hii ya kifo, sijui adhabu itakuwa ya nini.
Basi mwanangu, subiri.
Nilikuwa nakutafuta sana mtabiri. Kwa lililotokea nyumbani kwangu, mfalme ameniita na ameniambia ananiandalia adhabu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Na katika watu miongoni na wategemea wenye imani, wenye watu wa kujua asili yao ni ipi, wewe ukiongoza. Na niseme tu nikupe pole sana kwa yaliyotokea. Lakini katika swala zima la mtawala juu ya maamuzi ambayo ameyafanya, yeye mwenyewe ndio mwenye makosa. Kwa sababu mimi nilimwambia mara kadhaa kwamba ndani ya himaya hii watu wewe ndio unawaharibu, yani yeye ndio anawaharibu. Kuto kuvaa mavazi haya ambayo ya asili tuliyovaa baina mimi na wewe, yanawafanya wanaimaya kujua wao sio wanaimaya wanaoishi katika imani.
Mama kwani uko wapi?
Mama sijui alipo.
Basi sawa, nimepata taarifa kwamba babu amepotea. Na amepotelea wapi?
Amepotea kimazingira mazingira tu.
Mbona nitisha kimazingira mazingira ni kivipi?
Sijajua mpoteaje poteaje.
Basi sawa, tumsubiri mama hapa arudi. Ah, nipeleke begi langu ndani.
Haya.
Ngoja nipumzike. Maana nimechoka kweli.
Ya kutegemea mizimu na itikadi ya kifalme. Wamejisahau kabisa kujua wao kama watu wengine wanaoishi kitamaduni zingine. Sasa hii itakuja kuharibu himaya mzima. Ndugu yangu, mimi kwenye hili nitakusaidia. Nidhali wewe umeona na mtawala kweli ananiamini. Kila hatua, kila sekta, mimi nitaenda kukaa naye na kuzungumza naye. Haibadilishi adhabu yoyote itakayopanga juu yako wewe, na nakuahidi kwamba haitokukuta adhabu aina yoyote. Sijui umenielewa vizuri.
Nitashukuru sana kama utanisaidia hili.
Kuna lolote zaidi ya haya?
Hapana, ni hilo tu.
Asante. Mimi nawahi kuna sehemu.
Ndio umekuja kwenye jambo letu?
Ndio.
Twende ndani.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa?
Lakini mimi naogopa afu kaangaa sije kufanya mambo.
Twende tu, tunaenda tunakaa, napiga story afu natoka.
Haku mimi naogopa.
Twende bana.